Jambo ambalo limetutia moyo, limetufundisha mambo mengi. Kwa hiyo tutakapoenda kwa kweli, tutaanza hatua mpya kwa yale tuliyojifunza. La msingi tuendelee kushikamana, tuyafanyie kazi tuliyojifunza. Hilo ndilo ambalo nadhani tukilizingatia tunaweza tukapiga hatua. Mafunzo yanamsogeza mtu mahala alipokuwa, anasogea kwenye eneo lingine. Kwa hiyo kwa kweli, kwa ujumla tumejifunza mambo mengi, na kama utaratibu utaendelea kuwepo katika maeneo mbalimbali, tuna uhakika wa kusogea mahala hapa tulipo. Kwa ujumla, chochote tulichokisoma lazima kitaleta matunda makubwa. Wale wanayebeza nadhani hawajui tuna kazi kubwa ya kuwaelimisha ili ifikie wakati wanasoma na wao wanapiga hatua katika kuyafanya wanapiga hatua katika majukumu yao. Wito wangu tuendelee kumuunga mufti wetu mkono kwa sababu anaona mbali, na sisi tukijitahidi kufuatilia yale yanayotuelekeza wote, nadhani tukienda sambamba na yeye tunaweza tukapiga hatua na Uislamu wetu tunasonga mbele.
Furaha ya leo ilikuwa ni furaha ya wanataaluma ama watu wanaopenda elimu kwa maana ya kujisomea, kujiendeleza, kwa maana tukiwa katika kilele cha mahafali ya BAKWATA Online Academy batch ama awamu ya 7, na chuo hiki kiko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Bakar Zubeir bin Ali Mbwana, na malengo makubwa yameainishwa katika mitandao yetu, lakini pia katika orodha ya kozi ambazo tunaendelea kuzitoa. Tumetoa kozi tofauti tofauti, mpaka leo tunazo kozi takriban 14 ambazo leo zimekuwa ni kozi pendwa, lakini zimekuwa ni kozi ambazo zinakwenda kusaidia jamii, lakini pia kuwasaidia Watanzania kwa ujumla. Ama kwa Waislamu niendelee kuwahimiza kwamba kilele hiki cha siku ya leo ni mwanzo pia maandalizi wa mahafali ya 8 ambayo imetangazwa rasmi kwamba itafanyika katika mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Mimi nishukuru sana moja ya uwepo wa watu, masheikh wa mikoa, Mheshimiwa Mufti mwenyewe na wajumbe wake taifa na kadhalika. Tumefurahi, tumepata ujumbe, lakini kubwa zaidi kilichoondoka nacho ni ujumbe wa Waislamu kuendelea kuwa na mshikamano wa pamoja, lakini pia kusaidia baraza kama vijana, lakini pia wale ambao wameaminiwa kama wasaidizi wa Mheshimiwa Mufti makao makuu na idara zingine ambazo tunasema sisi BAKWATA Online Academy tunasema tunahusika hasa na mifumo ya kielimu. Na utaona leo tumewalika wageni tofauti tofauti akiwemo mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini wabunge, wawakilishi wa serikali, vyama vya siasa na kadhalika. Lengo ni BAKWATA kufikisha ujumbe kwamba sisi ni watu wa elimu, sisi ni watu wa kusoma, sisi tunataka maendeleo na maendeleo bila elimu hatuwezi kufanikisha. Nishukuru sana na niwatakie kila la kheri kila aliyeshiriki na kuja hapa. Sisi tunasema hatuna cha kumlipa ama cha kuwalipa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, lakini pia BAKWATA Online Academy.